Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kama kawaida, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza somo la Kiingereza na Rio, na leo katika topic ya leo tunaenda kujifunza kuendelea na pronoun zetu. Pronoun ziko aina nyingi sana. Sasa pronoun ya leo inaitwa reflexive pronoun. Katika mifano ya reflexive pronouns ni mfano kusema myself, yourself, themselves, itself, herself na kadhalika. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana. Kama wewe ni mwenyeji, endelea kutazama video zetu bila kuchoka na ujifunze somo la Kiingereza. Twende moja kwa moja tukaanze bila kupoteza muda wowote. Naenda kuanza na pronoun ambayo inaitwa myself. Myself. Mfano ya kutumia myself. Myself manake ni mimi, yani changu mwenyewe, mimi mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe. Kwa mfano, I baked a cake for myself. I baked a cake for myself. Au kwa Kiswahili tunasema nimepika keki kwa ajili yangu mwenyewe. Nimepika keki kwa ajili yangu mwenyewe. Mfano mwingine naweza nikasema I myself went there to party. I myself went there to party. Kwa maana yake ya Kiswahili unasema mimi mwenyewe nilikwenda pale kusherehekea. Mimi mwenyewe nilikwenda pale kusherehekea. Yaani hujakwenda na mtu yoyote, ulikwenda peke yako. Mfano mwingine unaweza ukasema I went to the supermarket by myself. I went to the supermarket by myself. Maana yake kwa Kiswahili ni nilikwenda katika supermarket au nilikwenda sokoni mwenyewe. Nilikwenda sokoni peke yangu au mwenyewe, kwamba sikwenda na mtu yeyote. Nilikwenda sokoni peke yangu. Hivyo ndo namna ya kutumia myself katika sentence. Kiwakilishi kingine ambacho naenda kuongelea siku ya leo kinaitwa herself. Herself. Kwa mifano ni kama ifuatavyo. Tunaweza tukasema she always go to school by herself. She always go to school by herself. Kwa Kiswahili tunasema huwa anakwenda shuleni peke yake, au mara nyingi anakwenda shuleni peke yake. Ndio maana tumesema herself, maanake ni msichana. Huwa anakwenda shule peke yake mara kwa mara. Huwa anakwenda shule peke yake mara kwa mara. She always go to school by herself. Mfano mwingine tunaweza tukasema she cooked food for herself. She cooked food for herself. Amepika chakula kwa ajili yake mwenyewe, au hupika chakula kwa ajili yake mwenyewe. Mfano mwingine tunaweza tukasema she live in that house by herself. She live in that house by herself. Maana yake kwa Kiswahili huwa anaishi kwenye ile nyumba peke yake, au anaishi kwenye ile nyumba peke yake. Anaishi kwenye ile nyumba peke yake. Hivyo ndo tunavyotumia kiwakilishi cha herself katika sentence. Okay. Kiwakilishi kingine kinaitwa yourself. Yourself. Yourself maana yake ni you, lakini wewe mwenyewe. Kwa mfano, tunaweza tukasema are you going by yourself? Are you going by yourself? Maana yake kwa Kiswahili, unakwenda mwenyewe? Unakwenda mwenyewe? Unakwenda mwenyewe? Are you going by yourself? Are you going by yourself? Imetumika kama kuuliza swali. Unamuuliza labda jirani yako, rafiki yako au yeyote yule kwamba anapoenda anaenda peke yake. Kwa hiyo utamuuliza are you going by yourself? Hiyo ndo namna ya kutumia yourself katika sentence. Mfano mwingine tunaweza tukasema you're going to be living by yourself.
You are going to be living by yourself. You are going to be living by yourself. Kwa Kiswahili tunasema utakuwa unaishi peke yako, au utakwenda kuishi peke yako. Utakuwa unaishi peke yako. Yote ni maana sahihi ya hii sentence. You are going to be living by yourself. Utakuwa unaishi peke yako. Utakuwa unaishi peke yako. Mfano mwingine tunaweza tukasema you need to carry the luggage by yourself. You need to carry the luggage by yourself. You need to carry the luggage by yourself. Maana yake kwa Kiswahili, unatakiwa kubeba mzigo peke yako. Unatakiwa kubeba huu mzigo, labda tuseme unatakiwa kubeba huu mzigo peke yako. Unatakiwa kubeba huu mzigo peke yako. Nadhani mmenielewa namna ya kutumia kiwakilishi yourself kwenye sentensi. Kama hujaelewa, usiache kuuliza hapo kwenye sehemu ya maoni. Sasa tuendelee na kiwakilishi kingine ambacho kinaitwa himself. Himself. Kwa mfano tunaweza tukasema he himself said that he won't attend the meeting. He himself said that he won't attend the meeting. Yeye mwenyewe alisema hatahudhuria katika mkutano. Yeye mwenyewe alisema hatahudhuria kwenye mkutano. Hiyo ndo maana yake ya Kiswahili. Mfano mwingine tunaweza tukasema he always go there by himself. He always go there by himself. Maana yake kwa Kiswahili, huwa anakwenda pale peke yake. Huwa anakwenda pale peke yake. Au tunaweza tukasema mara kwa mara huenda pale peke yake. Mara kwa mara huenda pale peke yake. Tumeona himself inavyotumika. Okay, mfano mwingine tunaweza tukasema he cooks food for himself. He cooks food for himself. Maana yake kwa Kiswahili, huwa anapika chakula kwa ajili yake. Huwa anapika chakula kwa ajili yake, na wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Huwa anapika chakula kwa ajili yake. Ndio maana ya kusema he always cook food for himself au he cooks food for himself. Kiwakilishi kingine kinaitwa ourselves. Ourselves. Kumbuka kuweka es mwishoni mwa neno. Kwa mfano tunaweza tukasema we decided to eat it by ourselves. We decided to eat it by ourselves. Kwa Kiswahili tunasema tuliamua kula kile wenyewe. Kama labda ni chakula au ni nini. Tuliamua kukila wenyewe. Tuliamua kukila wenyewe. Kwa kama ni chakula tutasema tuliamua kula kile chakula wenyewe. Hivyo ndo namna ya kutumia ourselves kwenye sentensi. Yaani wenyewe ndo tulikula. Hakukuwa na mtu mwingine, sisi wenyewe. Kwamba tuliamua kukila kile chakula wenyewe. Nadhani mmenielewa. Hebu tuangalie kiwakilishi kingine ambacho kinaitwa themselves. Themselves. Namna gani basi kinatumika kwenye sentence? Kwa mfano, tunaweza tukasema they go to the farm by themselves. They go to the farm by themselves. Hapa tunaongelea ni watu ambao ni wengi, kwa hiyo ni zaidi ya mmoja, ndio maana anasema ya kutumia neno they. Kwa hiyo tukishaanza neno they mwanzoni, lazima mwishoni kuwe na kumaliziwa hicho kiwakilishi kinachoitwa themselves. Kwa hiyo wanakwenda shambani wenyewe. Wanakwenda shambani wenyewe, yani hawaendi na mtu mwingine yeyote, bali ni wenyewe. Mfano mwingine tunaweza tukasema They eat food by themselves. They eat food by themselves. Hapa kwa Kiswahili tunasema wanakula chakula wenyewe. Wanakula chakula wenyewe. Tuchukulie labda ni mfano ni watoto ambao ni wadogo, kwamba pale hawalishwi, wanakula wenyewe, au wanakula wenyewe kwa maana hakuna mtu mwingine zaidi ya pale atakayekula nao, bali wao wenyewe. Kwa hiyo tunasema they eat food by themselves. Wanakula chakula wao wenyewe. Hiyo ndio maana ya kutumia maana sahihi ya hiyo sentensi ya Kiingereza. Mfano mwingine tunaweza tukasema they play football by themselves. They play football by themselves. Pia maana yake ni kusema wanacheza mpira wa miguu wenyewe. Wanacheza mpira wa miguu wenyewe. Kwamba hawachezi na mtu mwingine ila ni wao wenyewe. Kwa hiyo wanacheza mpira wa miguu wenyewe. They play football by themselves. Huwa wanacheza mpira wa miguu wenyewe. Nadhani mtakuwa mmeelewa namna ya kutumia hizi aina za viwakilishi kwenye sentence. Kama hujaelewa, usisahau kuuliza swali lako na nitalifafanua. Kiwakilishi kingine ambacho nitaeleza siku ya leo kinaitwa itself. Itself. Kwa mfano, tunatumiaje neno itself katika sentence? Tunaweza tukasema labda the cat plays by itself. The cat plays by itself. Maana yake kwa Kiswahili, paka anacheza mwenyewe au paka hucheza mwenyewe. Paka hucheza mwenyewe. Mfano mwingine tunaweza tukatumia it labda katika kuaddress, I mean kuongelea kitu kama labda tuseme taifa au nchi. Labda tunaweza tukasema the nation speak for itself through elections. The nation speak for itself through elections. Kwamba taifa litajiongelea lenyewe katika uchaguzi, au taifa hujiongelea lenyewe katika au kipindi au kupitia uchaguzi. Taifa hujiongelea lenyewe kupitia uchaguzi. The nation speak for itself through elections. Hivyo ndo namna ya kutumia it katika maana tofauti tofauti. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo guys, nadhani mmenielewa katika kutumia hizi pronouns za reflexive katika sentensi ambazo nimeshazieleza. Kama hujaelewa usiache kuuliza swali lako sehemu ya comment section na nitakujibu. Basi ninachowaomba msisahau kulike hii video kama mmeipenda na pia msubscribe ili kuweza kupata masomo mapya kila siku au kila ninapopost video mpya, na tuendelee kuonana katika video zijazo. Asanteni sana kwa kusikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho. Tutaonana katika video ijayo. Asanteni na kwaherini. Bye bye.